Inaelezwa kuwa zaidi ya wananchi 7,000 wamenufaika na huduma ya maji kupitia miradi yote ya maendeleo ikiwemo visima, ambapo wananchi wataondokana na changamoto ya maji katika halmashauri ya Kisarawe. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Viwanda na Biashara na mbunge wa Kisarawe Selemani Jafo wakati wa ziara yake ya kuzindua na kutembelea visima vya maji vilivyochimbwa chini ya mpango wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo Rais Samia na ujenzi wa visima 900 ndani ya halmashauri zote za Tanzania kwa kuchimba visima vitano katika vijiji vinne vya Kibwemwenda, Mafizi, Nyani na Kikwete katika halmashauri ya Kisarawe mkoani Pwani. Mbali na hilo, pia Waziri Jafo amesema ameridhishwa na miradi ya maendeleo katika jimbo la Kisarawe pamoja na kumpongeza meneja wa maji wilaya ya Kisarawe kwa juhudi kubwa ya kuendelea kuhudumia wananchi katika sekta hiyo.
Ndugu zangu, tunahangaika na ajenda ya maendeleo, na kubwa tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi hichi tumeendelea kuhangaika tuweze tusonge mbele. Tumehangaika katika maeneo mbalimbali, sekta zote. Tumehangaika na sekta ya afya kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya afya, lakini sekta ya nishati ya umeme, sekta na nyingine vile ikiwepo na sekta hii ya maji. Katika kipindi hichi cha maji tumehangaika kuhakikisha tunapeleka huduma ya maji katika maeneo mbalimbali. Tukumbuke kwamba wakati ule tulikuwa na ule mradi wetu tunaotarejea, mradi wa DAWASA unaitwa, ambao unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 27 gharama yake. Ilikuwa mwanzo 24 kwenda 27, ambao lengo utoke kule Kisarawe mjini ungeweza kufika mpaka katika kijiji cha Ng'ombe. Kwa hiyo lengo ule mradi wa mwanzo ambalo kwa lile tenki la Kisarawe kuleta maji, mradi ule umefanya survey na DAWASA ilibidi wapeleke mradi ule ufike katika kata hii ya Marumo. Lakini bahati mbaya bado mradi huo haujaanza kwa sababu nyingine mbalimbali ya utafutaji wa fedha, kwa sababu mradi ule ni mradi mkubwa. Katika hilo tumehangaika na miradi mingine kuhakikisha wilaya ya Kisarawe inapata maji, wananchi wanapata maji. Hivi karibuni serikali, mpango wa Mheshimiwa Rais wa ujenzi wa visima 900 ndani ya halmashauri zote za Tanzania. Katika hilo kila halmashauri imepewa fursa ya ujenzi wa visima vitano. Nilipopata fursa ile nilimweleza meneja wetu, nikamwambia katika sehemu ambayo mimi nina historia ndefu sana ni eneo la Kikwete. Nakumbuka wana Kikwete tulivyohangaika eneo hili. Jambo la kwanza tulichimba kisima kule chini nyuma kwa mzee wetu Janguo kipindi kile. Tukasambaza mtandao wa maji wa bomba kwa kijiji cha Kikwete na kijiji cha Mfuru. Kwa lengo tulikuwa tunatarajia kwamba mradi ule ungevaa matunda. Na meneja, mimi ndio wakati nilikuwa meneja Plan International wakati tunasema mradi ule. Tukaweka pampu, tukasukuma maji, kisima kikaonekana kimekauka, hakina maji tena. Bahati mbaya mradi ukafeli. Tukahangaika tena mara kadhaa kuona jinsi gani tutaweza kupata fursa ya maendeleo ya maji hapa. Ndio maana tulivyopata visima hivi vitano, nikamwambia meneja, jambo la kwanza katika vijiji vyote, kijiji cha kwanza kipaumbele, peleke Kikwete tukachimbe maji, kwa sababu pale tumehangaika muda mrefu. Nimefurahi sana. Visima hivi tumechimba hapa Kikwete, lakini tumechimba Kisanga, tumechimba Ngwata, tukachimba Mpera na tumechimba pale Vimwenda, ambao leo hii tumeenda kufungua ule mradi wa Vimwenda. Bahati mbaya kisima kile cha Mipera mwamba wake ni mgumu, kila tukiweka biti mashine inakatika. Kwa hiyo tumefanikiwa mpaka hivi sasa kukamilisha visima vinne, sasa tumebakia na kisima kimoja kile cha Mariu Mipera. Nimefurahi sana. Baada ya hapa, siku ya mitambo inakuja hapa, nikuja kukagua hapa nikiwa na meneja kuona kazi itaanzaje. Leo hii nimefarijika sana kuona mradi huu wa Kikwete wenye thamani ya shilingi milioni 60 umekamilika. Hongereni sana wana Kikwete katika elimu hii. Hii ni faraja kubwa sana, na tuna kila sababu kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake makubwa. Lakini mradi huu tumetoa maelekezo, japo lengo lake ni kwamba tupate mradi. Sababu mradi huu unajengwa kisima, inajengwa tenki la lita 10,000, baadaye kuna kuwa na sehemu point hiyo ndio ya kuchotea maji. Kwa mazingira ya hapa ikaonekana kwa sababu mradi huu maji yamepatikana eneo ya shule, tusogeze kidogo eneo la pembeni kidogo. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wasiingiliane zaidi na shughuli za shule hapa, kwa hiyo wanafunzi wapate fursa ya maji na wananchi wapate fursa ya maji. Lakini kwa hapa tukasema kwa vile hapa Kikwete na Mfuru kuna mtandao wa mabomba chini, Ya ule mradi wa mwanzo kunaitwa mradi wa Plan International, na vile kuna tenki la lita 45,000 tayari hapa tuna miundo mbinu. Kwa hiyo tukatoa maelekezo kwa hapa sasa ulazwe bomba, licha ya kupata kituo hichi tulaze bomba kwenda katika mradi wetu wa mwanzo, maji yapate katika tenki, baadaye wataalamu wapitie ule mtandao wa maji wote chini kuangalia wapi papo wai, wapi pana machangamoto, ili mradi maji haya sasa licha ya kutoka kuchota katika kituo hichi yawe yanatoka katika tenki yaingie katika mtandao wa maji. Naomba hapa nimpongeze sana meneja wetu.
Katika kipindi cha 2020 mpaka 2025 hivi leo tumeweza kutekeleza jumla ya miradi 13 yenye thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 9, ambayo mpaka sasa miradi mitano tumeweza kuikamilisha na miradi 8 bado inaendelea na ujenzi ambayo iko kwenye hatua tofauti tofauti. Lakini kwa namna kipekee katika kipindi cha 2024 RUWASA Kisarawe tumeweza kupokea mradi maalum ujulikanao kama visima 900 kwa ajili ya kupeleka maji katika maeneo yenye changamoto ya maji, ambao kwa upande wetu sisi wa Kisarawe tumeweza kupeleka katika maeneo matano, yaani vijiji vitano, kijiji cha Kibwemwenda ambacho leo tuliweza kupata wasaa kwenda kukitembelea. Tumekwenda pia kijiji cha Kikwete ambako leo hii tuko hapa tumeweza kukizindua, na vile vile kuna kijiji cha Mhaga, Malui Mipela, Malui Ngwata pamoja na Kisanga. Kupitia programu hii tumeweza kutekeleza mradi hii wa Mama Samia kuchimba visima virefu na tumeweza kuwapelekea maji jumla wakazi wapatao 7200, ambao kiujumla wake mpaka tuweze kukamilisha programu hii na miradi yote hiyo 8 itakavyoweza kukamilika, huduma ya maji itaweza kuongezeka kutoka 70% ambayo tunayo leo hii mpaka kufikia 89% ambayo miradi yote itakapokamilika huduma ya maji itaweza kufikia kwa kiasi hiko, ambako tutaweza kuweza kukamilisha lengo maalum la Millennium ambayo inatakiwa tufikishe 85% ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya vijijini. Sisi wana Kisarawe kwa kutekeleza miradi yetu hiyo tutaweza kuvuka lengo ambalo tumepangiwa.
Ndani ya vijiji takribani vilivyomo katika wilaya ya Kisarawe 74, kijiji chetu ya kwamba katika vijiji vitano ndivyo ambavyo vilivyopelekewa mradi wa maji. Kwa hili tunatoa shukrani sana kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ambariki, ampe maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Lakini vile vile ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Selemani Jafo, ya kwamba leo amekuja kwa ajili ya kufungua mradi huu wa maji katika kijiji cha Kikwete. Mwenyezi Mungu naye amfanyie wepesi.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea mradi wa maji katika kijiji chetu cha wilaya ya Kisarawe, ambayo tulikaa miaka mingi sana tulikuwa tunahangaika shida ya maji. Mama zetu walikuwa wanaenda umbali mrefu kufata maji kuleta majumbani, walikuwa wengine wanalaumiwa na waume zao kwa ajili ya maji, na hata nyumbani walikuwa wanapata sana shida ya maji, walikuwa wanapata sana tabu ya maji majumbani, na hata watoto zao huwa wanawaacha asubuhi na kufata maji umbali mrefu sana. Asanteni, tunamshukuru mama kwa kutuletea mradi wa maji na tunamshukuru mbunge wetu Selemani Jafo kwa kutuletea, kwa kutusimamia mpaka tumepata mradi wa maji katika kijiji chetu cha Kikwete.